Kabla ya pambano, ulipatwa hofu kiasi gani kuona vitisho kupitia mitandao ya kijamii?
Aisee, yule jamaa ana mikwara.
Sasa vile vitisho tuongee, yani vilikutia hofu kwa namna gani?
Binafsi kama mimi binadamu, unajua unapomwangalia mtu mpaka anapiga mti unatoka magamba.
Mm.
Binafsi hata mamangu akaniuliza, mwanangu huyu mtu atakuua.
Mpaka mama yako alikuuliza.
Mm.
Mwanangu usiende kupigana mtu atakuua.
Mm.
Alikuuliza, bwana, usiende kupigana.
Lakini usiende, huyu mtu sio mtu mzuri. Lakini
Okay.
Mm.
nikajipa moyo, nikasema hamna. Ule mti mimi binadamu. Umeona? Ngoja nikapigane. Na nikawa nikiona ile mambo yake anayofanya aliniongezea juhudi, nikawa yani siku
Mhm.
Mandonga mtu kazi.
nafanya mazoezi.
Shabani Kaoneka.
Yani naweza nikalala hivi nikaota kabisa niko mazoezini.
Eh.
Bwana.
Umeona? Mimi nilikuwa naamka hadi saa 9 naenda mazoezini.
Uh-uh. Mm.
Umeona?
Mm.
Alafu sasa nilichokuja kichangaa nakutana hapa ulingoni mtu mwenyewe, yani kile nikimweka katika mitego namuona kabisa huyu ni wa kupiga.
Mm.
Okay.
Okay.
Umeona? Nikasema lakini ngoja kwanza niwafurahishe watu, nisogee sogee naye kidogo ili watu waenjoy.
Mm.
Kwa hiyo ulikuwa unafurahisha watu yani.
Lakini
Kwa hiyo mchezo ushaumaliza kuanzia ile raundi ya kwanza mapema sana.
ilikuwa mapema sana, hata raundi ya kwanza nilikuwa nimalize.
Ushaumaliza.
Haya, Karim Mandonga dhidi ya Shaban Kaoneka wanaonyeshana kazi, pambano ambalo lilisubiriwa kwa hamu zaidi.
Sua inapata sana kwenye nyakati kama hizi.
Oh, hapo kati hiyo, hapo kati ambayo imemkuta Karim Mandonga na nyingine.
Na kuvumilia.
Karim Mandonga kwenye matatizo. Karim Mandonga, Karim Mandonga, Karim Mandonga anataka kuinuka. Karim Mandonga anasema mimi bado.
Ukiangalia sura ya Mandonga ni kama tayari imekubali.
Sura ya Karim Mandonga, Karim Mandonga kwa mara nyingine tena.
Na
Oh, Anthony Rutta anamaliza pambano.
Pambano limeisha, pambano limeisha.
Karim Mandonga yuko hoi, haelewi, lakini huku Kaoneka yupo kwenye kona yake akiendelea kusherehesha.
na
Ule mtumbwi wa Kibwengo uko wapi? Je, yale maneno ambayo ulisema kwamba tutafika hapa kwa ajili Mandonga hoi, hii ni kwa mara nyingine tena.
Mimi bwana, ndugu yangu, siku ya jana kipindi natoka Dar es Salaam nakuja Songea, nilikuwa nabishana sana na ndugu yangu pale ambapo nani
Shaban Kaoneka anaonekana.
Leison, muone ile panchi ya kwanza unaiona eh?
ilikuwa ni right huko ambayo ilitua mara kwanza ikampeleka chini Mandonga. Mara baada ya kunyanyuka kutana na left huko nyingine ikanasa kwenye jaw.
Karim Mandonga sijui nini ambacho atawaeleza, labda kwa sababu Watanzania wamemzoea kumuona kwenye hali ya kushindwa, kwa hiyo labda umaarufu wake utaendelea kusalia pale pale.
Na mwanzo wa matatizo ilikuwa ni left hook ambayo ilitua kwenye eneo baya la taya.
Pewe nafasi nyingine, twende moja kwa moja tukasikie.